And I was very excited to be able to share the findings of the report tonight with key leaders in the private sector across a whole range of industries, as it's absolutely vital that the government joins hands with the private sector to help develop these opportunities and find ways of bringing beneficiation back into Tanzania and ensuring that some of these key minerals are not just taken out of the ground and exported without value being added here in country.
Nilifurahi sana kushiriki matokeo ya ripoti hii usiku wa leo na viongozi wakuu wa sekta binafsi kutoka sekta mbalimbali. Ni jambo la muhimu sana serikali kushirikiana na sekta binafsi ili kuendeleza fursa hizi na kubuni njia za kurudisha thamani ya madini hapa Tanzania. Hii itahakikisha kwamba baadhi ya madini muhimu hayatolewi ardhini na kusafirishwa nje bila kuongezewa thamani.
Sio round table, tulikuwa tumepata presentation ya Manufacturing Africa. Hii report ilitolewa mwaka huu na ilikuwa naangalia nafasi kwa nchi mbalimbali ya Afrika, lakini pamoja na Tanzania, jinsi wanaweza kuongeza value addition kwenye sekta ya madini. Na hapo sio kwamba tunazungumzia dhahabu tu, lakini madini tofauti, hasa hizi critical minerals. Critical minerals manake ni madini ambazo zinahusiana na hiyo new economy, kwa mfano nickel, graphite na kadhalika.
Taarifa hii ni taarifa ambayo imebainisha na kuainisha maeneo ambayo nchi yetu ikiwekeza kuna tija kubwa, hususan katika upande wa madini mkakati kwa maana critical mineral. Kwa kimsingi round table sio round table imefanya jambo la msingi sana kukutanisha kwa maana ya serikali pamoja na sekta binafsi kujadiliana kwa pamoja, kutoka na wazo la pamoja, na ndio maana uwepo wetu kama serikali imetusaidia kusikia mawazo ya wadau kutoka private sector ambayo sasa yataboresha zaidi mahusiano yetu kati ya serikali na wawekezaji binafsi ili mwisho wa siku nchi yetu iweze kufanikiwa ipasavyo kupitia sekta ya madini.
Kwa sisi wawekezaji wa hapa ndani tuangalie uwezo wetu uko wapi, tuanzie hapo vile tunavyoweza, tuombe mazingira bora kwa serikali kusudi tuanze kukua, na tutakuwa kwanza kwa kuanza sisi wenyewe, lakini pili kwa kutafuta wabia kutoka nje. Tusiache tu tunalalamika kuwa oh, au wanakuja hapa sisi hatupewi fursa, lakini fursa tuzizalishe sisi wenyewe. Tuangalie.